Chama cha Walimu Tanzania CWT, wajibu na haki.
Walimu nyinyi ni watu muhimu sana kwenye nchi. Nimesema awali, mimi binafsi ninawaheshimu sana na ninatamani watu wajue na nchi ijue na nyinyi mjue kwamba nyinyi ni watu muhimu. Kuna watu nilikuwa nawatania siku moja, kiongozi, haiwezekani we ni mtumishi wa umma. Yaani mtumishi wa umma unataka uishi maisha ambayo kila mtu akikuangalia anasema wewe sio mtumishi wa nini? Wa umma. Ishi vizuri. Mtu anasema ana mshahara labda wa 700,000 au 900,000 au 500,000 au milioni na kidogo kulingana na madaraja yenu. Jamani, tushindwe kukopa hata gari kweli? Umefundisha miaka 20 umeshindwa kukopa gari kweli? Pikipiki? Yaani tunatembea tumejikunyata hivi kama tumetengwa hivi, baridi muda wote. Kuku yule aliyevaa koti mnamjua? Ndio tunachotaka tuaminishane hapa, sio kweli. Mabenki yanatoa fedha kupitia mishahara yenu, mnaweza mkakopa na mkaishi vizuri, inawezekana, ni kuamua. Hapa tukisema tuelezane ukweli hatutamaliza. Mimi nimefundisha nilivyomaliza form 6 shule ya sekondari Pomerini, nilikuwa nafundisha economics na commerce na bookkeeping. Nilikuwa napata mshahara kipindi kile 2009 ilikuwa na 10, 159,000, ila ulinisaidia kununua pikipiki. Naenda chuo kikuu nimekuwa naenda na bodaboda yangu mwenyewe, ndio ukweli. Sasa hapa walimu mmependeza, wababa mpo vizuri, ila ukiuliza wangapi hapa wana magari, hamna mtu atanyosha au watatu au wanne. Hiyo ni sawa sawa. Kwenye ukweli tuambizane nini? Ukweli. Maana yangu ni nini? Watumishi wa umma tusikae kinyonge, twendeni tukaishi. Fanya kazi, kumbuka kuishi, maisha ni mafupi. Na mimi nikuombe kiongozi, hata kwa viongozi wetu wa CWT, wakurugenzi na kaimu rasi huko hapa, waacheni hao walimu waishi maisha, wasibanwe kiasi kwamba wanajihisi wako kwenye shimo hivi. Kama mtu anaenda kutembea, mwache, kuna ruhusa zile. Mtu anaomba kwenda Mwanza, mtu hataki kwenda sehemu, hataki kwenda, hataki, haiwezekani. Mimi waulize watumishi wa RS, hata hao waheshimiwa wakuu wa wilaya waulizeni. Mimi mkono wangu sio mchoyo kumruhusu mtu kwenda kufurahia kama anatimiza wajibu. Kila siku bwana, naomba niende, mpaka mtu aseme nimefiwa, ndo unatoa ruhusa kishingo upande. Kwa hiyo niwaombe mnaohusika na kuwalea wenzenu katika maeneo yenu, kunjueni mioyo, peni ziandike, watu wakapate furaha. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninachotaka kuwaambia, tafuta pesa lakini kumbuka kuishi. Fanya kazi, kumbuka kujipa furaha. Fanya kazi, jali familia yako. Wewe usikae tu kwamba yani wewe ufi, utakufa, hakunaga jipya duniani huko. Kwa hiyo msingi wa kauli yangu ni nini? Msikae kinyonge. Haiwezekani wewe umeajiriwa miaka 20 huna gari. Kwa nini? Lazima tukuhoji. Una miaka 10 kazini huna pikipiki, why? Kwamba maslahi ni madogo kweli? Hapana, ni kuto kuamua. Narudia tena, ni kuto kufanya nini? Kuamua. Hamjaamua kuishi mnavyotaka.